Naitwa Jacqueline Sylvester Kiaro, ni mwanafunzi kutoka katika chuo cha St. John. Ninachukua diploma ya pharmacy, lakini vile vile mimi ni balozi wa kituo cha watoto yatima kinachoitwa Shalom Orphanage Center kilichopo Arusha Karatu. Vile vile ni founder wa foundation inayoitwa Muki Foundation. Katika vitu ninavyofanya, mojawapo ni katika kusaidia watu hasa katika sekta ya afya na kusaidia makundi maalum, yani watoto yatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Ninafanya hii kitu kwa sababu ninapenda kusaidia watu, ni spirit ambayo ipo katika moyo wangu, ninasukumwa kusaidia watu. Kwanza nimeanza kufanya hiyo shughuli, nimefanikiwa kugusa maisha ya watu hasa wagonjwa na baadhi ya makundi maalum, yani watoto yatima. Kwani nimekuwa moja kati ya chombo ambacho kinasaidia misaada kufika katika kituo cha watoto cha Shalom Orphanage Center kilichopo Arusha, na vile vile nimekuwa nikitoa huduma ya ushauri wa kiafya na pia dawa kwa watu ambao wanasumbuliwa na maradhi tofauti tofauti. Kwa hiyo hiyo ni sehemu kubwa ambayo nimefanya katika kusaidia watu. Ya changamoto zipo hasa katika swala zima la pesa kwa ajili ya kusaidia watu kufikia mazingira ya hao watu, na vile vile kwa ajili ya hiyo kuendesha hiyo foundation. Lakini vile vile support kwa watu nao sio kubwa, kwa sababu watu bado hawajaelewa nini ninachokifanya, bado hakuna ule mwamko mkubwa kuhusiana na kile ninachokifanya. Matarajio yangu kwa sasa ni kuhakikisha kwamba naisajili ile foundation ambayo ipo na naendelea kutumia baadhi ya NGO zingine kuendelea kutoa misaada katika vituo vya watoto yatima na watu wanaoishi katika mazingira magumu. Organization yetu tulianzisha mnamo mwezi wa 4 mwaka 2018 na tulifanikiwa kutembelea kituo kimoja tu cha watoto yatima. Baada ya hapo kwa kweli mambo hayakwenda vizuri, lakini ni kutokana na sapoti kutoka kwa watu. Kama tunavyojua, swala la kumsaidia mtu sio la mtu mmoja. Kila mtu anaweza kushiriki kwa namna yoyote ile, kwa muda, kwa pesa, kwa namna yoyote ile. Hivyo basi tunawakaribisha yeyote anayewiwa kudhamini foundation yetu, kutoa msaada wa aina yoyote.